Ni 950,000. Nimekuta kwamba tumeuziwa frame moja ya mlango 365,000, frame ya mlango wa kawaida na mlango 150,000. Kwa dhati ya moyo wangu najua nisingefuatilia na kupanga ziara nisingekaa nijue hichi kitu, lakini baada ya kuitisha ziara hiyo ndo nikajua kwamba kulikuwa na milioni 78 ya kusimamia ujenzi wa uboreshaji wa miundombinu ya afya, ya mazingira, ya vyoo na usafi wa mambo ya kunawa vitakasa mikono. Milioni 78 ya usimamizi. Idara za manunuzi na idara za ujenzi tunaomba msimame kwenye nafasi zenu. Tulipofika zahanati ya Manga, nashukuru sana. Tumefika pale hawakutegemea, ndio maana nasema ziara ya kushtukiza. Unajua mtu ambaye hukutegemea kukaguliwa, jamani naenda kesho kukagua. Yaani sijakupa hata muda wa kujiprocess vizuri. Kesho naenda kukagua hizi zahanati zote nne. Nimefika naitisha faili la mradi. Tunakuta kwamba tumeuziwa mfuko mmoja wa simenti shilingi 30,000. Vitu vingi vidogo vidogo, kufuli nini nini, vyote vimeongezwa bei. Mimi nilikuwa na nimejipanga, nilikuwa na mkaguzi wa ndani, nilikuwa na QS, nilikuwa na engineer na nilikuwa na mtu wa TAKUKURU. Tukabaini hayo yote. Nikahisi labda tumeuziwa mfuko mmoja wa simenti kwa 30,000 kwa sababu ya usafiri. Hapana, pesa ya usafiri iko mule mule pembeni. Usafiri gani wa kuuza simenti 30,000 mfuko mmoja? Waheshimiwa madiwani, naomba mniruhusu niyaseme kwa ajili ya kunusuru wilaya yetu. Kuna msemo kama hamjawahi kusikia nitausema. Watu wengi wanapenda ajira lakini hawapendi kazi. Na kuna watu wengi wanahisi kwamba nikishaingia kwenye utumishi wa umma mimi nipo salama, nifanye kazi nisifanye kazi nipo salama. Sio wilaya ya Ludewa. Kurugenzi na afisa wako utumishi, naomba sana, wilaya ya Ludewa tunahitaji utumishi ulio bora, watu wafanye kazi, na wale watakaobainika kwamba walikuwa na shida na ajira na sio shida ya kazi, tuwachukulie hatua za kitumishi na wajue kabisa hapa hatujaja kufanya mchezo, tunataka tufanye kazi na kazi ionekane, kila mmoja kwenye nafasi yake. Mtu mwingine unafuatilia na inajulikana kabisa, iko wazi, fulani yuko wapi? Yuko shambani. Unajua kipindi cha mavuno hiki, na ni simple, ndio maana nimezungumza na afisa utumishi, inajulikana kabisa fulani, si unajua analimaga, kwa hiyo saizi anavuna, muda wa kazi. Unaenda katani unamuulizia fulani yuko wapi? Ah, unajua yule yuko kwenye mambo fulani, kwa hiyo yuko huko kwenye vikao vyao. Okay, si unaelewa? Unaenda katani, jamani fulani yuko wapi? Unajua yule anajiongezeaga elimu kila siku, unasoma wewe jamani, hatukukatazi. Unajua fulani ana mitihani, hatukukatazi, lakini pima. Kama unahisi vitu vyako binafsi vina umuhimu na ni vingi na vimekuelemea, tupishe kwenye ajira yetu, watafutwe watu wanaoweza kufanya kazi, wewe endelea na mambo yako binafsi.